Leo mwaka wa tatu nchi hii masoko yamevunjwa. Hakuvunjwa, yamevunjwa. Wamevunja soko la Mombasa, wakavunja soko la Mwanakwerekwe, na Mwanakwerekwe wakavunja soko na msikiti. Wamevunja soko na msikiti watu hawa mwaka tatu leo. Wakavunja soko la Jumbi, au sio? Na wakasema wanajenga soko la Chuini. Masoko manne yakavunjwa kwa wakati mmoja, zaidi ya watu 20,000 wakakosa ajira, maisha ya watu yakavurugika kabisa kwa sera mbovu na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi katika nchi. Sasa haya masoko nasikia na jengo ya horofa hili Bilingani, utakwenda kununua horofa tatu na bamia na tungule, orofa tatu utakwenda kununua. Watu hawa kama hawana watu wa kuwashauri, kama hawana wataalamu wa kuwaeleza watu hao. Lakini tunajua masoko haya yamevunjwa kwa misingi ya watu. Mzee Baraka Shamti hapa alisema hawa wanavunja soko la Jumbi. Jumbi ni jaa. Wanavunja soko la Jumbi jaani, wakajenge jaani. Matokeo yake wakampiga. Matokeo yake sasa mimi ninakwambia zinachukuliwa mabilioni ya pesa zinakwenda kutupwa jaani Jumbi. Ya Rabbil Alamina, watu hawa hatujui gharama zilizovunjwa, hatujui gharama zinazoingizwa, wamekaa kimya. Bibi Sada Mkuya mwenye dhamana ya fedha, utujibu kinaga ubaga. Mpaka leo mshatumia, mshaziangamiza mabilioni ngapi, na kwa amri ya nani, na atazilipa nani pesa hizo?
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri yao.
Tena kwenye ratiba hii wamepanga wakaweke mawe ya msingi kwenye masoko hayo. Sasa watapokwenda kuweka hayo mawe ya msingi, watuambie gharama zilizofanywa na fedha hizi zitazilipa mpaka miaka mia ngapi, watueleze na nani aliyoruhusu pesa hizi kutumia.